Ni huyo huyo, ni huyo huyo. Watakaa na kikao, hivi ndiyo yule, ndiyo yule wa kipindi kile, ndiyo yeye. Maana umeshatoka kwenye moto, umetoka kwenye moto na Bwana, na kwa sababu umeona ushindi wako, unapoona ushindi katikati ya moto, sikiliza, unapoona ushindi katikati ya moto halafu kamwona Mungu katikati ya huyo moto, Mungu anakuja kuungana na wewe kwenye huo moto, halafu atakapokuondoa kwenye huo moto, utakapotoka, Biblia inazungumza wale vijana walipotoka kwenye moto, nguo zao zilikuwa vile vile, mavazi yao yalikuwa vile vile, hakuna hata upande ambao ulikuwa umeathiriwa na moto. Ndivyo ilivyo watakapokusukuma wewe, waambie mmenisukumia kwenye baraka zangu. Watakapokufukuza waambie naenda kwenye baraka zangu, tena mlinichelewesha. Maana wamekupalilia njia, njia yako ilikuwa imefungwa. Wanapokufukuza maana yake wamekufungulia njia. Usihangaike wala usilie, usihuzunike. Wewe mtazame Bwana anayeitangulia safari yako, hawezi kukuacha. Bwana yuko pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Hebu cheka kidogo, hebu cheka kidogo. Sikiliza nikwambie, huyu Mungu asiyefananishwa na kitu chochote, unapomuona mahali ambapo wamefunga, halafu unamuona Bwana, huyu Bwana si ndio anayefungua hiyo kifungo, lazima kifunguliwe. Wameweka ukuta mbele yako, wameweka sababu nyingi ili kusudi usitoboe. Sikiliza, lazima tutoboe kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichowekwa mbele yetu tutaenda kuangusha kuta zao. Tena tunaangusha kuta kwa kelele na shangwe. Ukuta hauanguki kwa kulia. Unanielewa vizuri? Ukuta hauanguki kwa kulia. Ukuta hauanguki kwa kuhuzunika. Ukuta unaanguka kwa shangwe na kelele. Mahali ambapo unapigwa vita, hapo ndipo simama, halafu usimame kwa shangwe na furaha, maana hiyo vita inageuka kwa jina la Yesu Kristo. Unajua hiyo vita ndiyo silaha yako. Ukiikamata vizuri hiyo vita, hiyo ndiyo silaha yako ambayo itakusaidia kupasua mawimbi. Musa akaambiwa una nini mkononi mwako? Sikiliza, akasema nina kafimbo. Hiyo vita iwe fimbo yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo dharau wanakutupia maneno mabaya, yakamate hayo maneno, yatengeneze fimbo, halafu kachape, bahari ipasuke, njia ionekane. Kamata hiyo fimbo, peleka mlimani. Walipoweka mlima kwa jina la Yesu Kristo, kamata fimbo, sema na chapa, njia ionekane kwa jina la Yesu. Kamata fimbo, walipojipanga wamekutupia maneno, sema na yakamata hayo maneno yakawe fimbo. Chukua fimbo yako, halafu kamata kwa jina la Yesu Kristo, piga wote waliojipanga. Hello. Yeah. Naona mtu mmoja anashughulikiwa na Bwana jioni ya leo. Yeah. Naona furaha ya mtu inarudishwa kwa jina la Yesu. Halo? Naona hadhi yako inarudishwa leo. Naona upako wa Mungu unakutembelea jioni ya leo. Hebu jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Usiogope. Usiogope. Vijana hawa hawakuogopa. Ya. Lile tanuru lilipochomechelewa mara saba, bado hawakuogopa. Walimwona Bwana. Yeah. Nguvu ya kumwona Mungu. Nguvu ya kumwona Mungu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Shadraka, Meshaki na Abednego walimwona Mungu pale ambapo walitafutiwa sababu nyingi.
Walimuona Mungu. Kila sababu iliyotengenezwa wao walivuka, kwa sababu walijua Mungu yuko pamoja nao. Sikiliza mwana wa Mungu, ni kweli umeugua. Inawezekana ni ndugu zako wameugua, ni mzazi wako, ni ndugu yako wa karibu anateseka tena kwa siku nyingi. Kuna mahali wamekufunga, wakati wa Bwana unakuja. Wewe muone tu huyu Mungu, jinsi unavyomuona huyu Mungu, tayari na yeye anaanzisha safari ya kukufuata mahali ulipo. Anaanzisha safari ya kukufuata. Yawezekana ulikuwa unaona magonjwa kwenye mwili wako, ulikuwa unaona umaskini umekufunga, kila unalofanya halifanikiwi, maana wameshakumaliza, maana wameshakufunga. Sikiliza, leo hii tangaza kwa jina la Yesu Kristo, hata kama amefunga, Bwana yupo, atafungua kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye Bwana wa vifungo, na akifungua Bwana hakuna wa kufunga tena. Yeye atakayefunga Bwana hakuna atakayefungua tena, kwa jina la Yesu Kristo. Malango yakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Malango yako yakafunguliwe. Wamekuwekea mageti, mageti yakafunguke, malango ya kuzimu yakafunguke, yatoe baraka zako. Mageti yaliyokufungia kwa jina la Yesu Kristo, hayo mageti yapasuke kwa jina la Yesu Kristo, yaachilie baraka zako. Hiyo miamba iliyotengenezwa kwa ajili yako, miamba ipasuke kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo chako kikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Maji ya baraka yaje, upako wa Roho Mtakatifu ushuke, baraka zako zije, ukajazwe kwa jina la Yesu, ukainuliwe kwa jina la Yesu. Bwana akakufute machozi yako, akaondoe huzuni yako, akapiga piga maadui wote waliojipanga kwa ajili yako. Sema amen. Unajua, unajiuliza, nikiacha kumhubiri Bwana nikamhubiri nani? Unajua, kama hujapita kwenye moto huwezi kuwa na ujasiri wa kuzisema habari hizi. Ukipita kwenye moto ndipo utajua kwamba Mungu ni mtamu. Mungu ni mtamu sana. Unajua kuna wengine hawaelewi kwa sababu wanawaza tu nitapona leo. Hivi kweli miaka yote nimekuwa leo tu nipone? Hivyo hivyo unavyoona ndivyo inavyokuwa. Ukiona hauponi ndivyo hivyo na hautapona kwa jina la Yesu. Naona moyo wa mtu mmoja umefunguka, naye anasema leo ni siku ya kwangu. Naona moyo wa mtu umefunguliwa, naye anasema leo ni siku yangu. Aya, anamfurahia Bwana, anasema asante Yesu, umeniona. Hebu na wewe moyo wako mwazimishe Bwana, mwambie asante, umeniona leo, umeniona, umenikusudia mimi leo, umezungumza na mimi. Mwambie niko tayari kwa jina la Yesu, na mimi nakutazama wewe Bwana. Haleluya! Mahali ambako amesema huyu ameenda moja kwa moja, wakuone tena unatokezea, ukachomoke kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme akashangae, wakuu wa giza wakashangae, wachawi wakashangae, waganga wakashangae, mizimu ikashangae, mapepo yakashangae, falme za kuzimu zikashangae kwamba huyu mtu ametoka wapi. Waambie Bwana amefanya kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, tunapobarikiwa wala usiringe. Hapo ukikutana nao salimie, waambie Yesu ni Bwana. Haleluya. Ukikutana nao wasalimieje? Yesu ni Bwana. Unapotembea waambie ubarikiwe sana, waambie Yesu ni Bwana. Wakikwambia halo umependeza, waambie. Wakikwambia I say wewe Mungu amekubariki, waambie.
Hawatakumaliza kwa jina la Yesu. Utafunguliwa kwa jina la Yesu. Haki yako itarudishwa